Wenyewe wanakwamba wanakiri kwamba wataiheshimu Simba hata wanavyoingia uwanjani, hata kwenye kucheza watacheza kwa kuheshimu Simba. Maana wanakutana na timu kubwa Afrika. Je, hiyo Yanga unayohangaika nayo iko nafasi ya ngapi katika Afrika? Nafasi ya 13. Hata timu bora hayupo. Hata tunapoongea na Yanga tunaongea naye kama nani?
Ni kama na hasira
Si mwenzetu. Si mwenzetu. Tunaongea na watu ambao wako ndani ya 10 timu 10 bora Afrika. Ni watu tunaongea nao. Leo hii imekuja swala la Mo hili hapo naona. Ni mambo makubwa ya kidunia.
ya la Marekani.
Ya, wanajadili Marekani New York kwamba huyu bila Afrika singepiga hatua bila Mo. Ya, mpira wa Afrika usipige hatua bila Mo. Wao wanasema wao, sio sisi. Sio nisoma mpaka hapo. Kwa hiyo tunapozungumza hapa Yanga sio saizi yetu. Kwa sababu katika 10 bora hayumo. Hata tunazungumza naye nini?
Kwa hiyo mchungaji, nataka kuniambia haya yote yanayoendelea ni kuwatoa Simba. Na mmegundua hilo.
Na tumegundua ndio maana kwamba safari hawatafanikiwa kwa lolote. Ni kwamba vitu ambavyo tufuatafuata. Wamekuja mpaka kwenye uwanja wa mazoezi ambao Simba anafanya mazoezi na mechi zake za nyumbani anacheza. Unajua wanakuja na msemo gani? Kwani uwanja wao ule? Ina maana sisi tuende kule half time tulipie na sisi tufanye mazoezi na Yanga anafanya hapo. Hiyo ni haki kweli? Sio sawa. Hao tuende Chamazi na sisi. Sio sawa. Yanga sio staarabu. Ila sisi ni wastaarabu. Ustaarabu wetu ndio huu unaonekana ukubwa wetu. Hatugombani, ile tunatoa fact kwamba Kagoma ni mchezaji halali wa Simba. Wao wanakwambia hapana. Toa vigezo, hawana. Kama ana uwezo wamzuie basi. Ndio maana nakwambia hivi. Unapozungumzia Simba unazungumzia swala la kidunia. Unapozungumzia Simba unazungumzia swala la Kiafrika. Katika timu bora 10 bora Afrika, Simba ni mojawapo. Na timu ambayo inaheshimika Afrika nzima. Yanga hii mnasema kwamba ni timu nzuri, katika 10 hayupo. Sasa tukiongea nao, tukibishana nao, tunabishana nao nini? Timu ya 16, ya 17 sijui. Tunaongea nao nini? Wale jamaa Tripoli wale. Timu iliyoshuka jana wanaiheshimu Simba, sema ni timu kubwa Afrika. Tunaenda kucheza nayo. Kwa hiyo Yanga yeye anajifunza mambo mengi kwa kupitia Simba Sports Club. Kwa hiyo hata ukiona leo jinsi walivyokuwa wanapiga kelele pale ofisini kwao, wanapozunguka na ile mikataba, ni watu ambao wanaonekana kabisa sio watu wa mpira. Mtu wa mpira uwe vile, fuata procedure, peleka sehemu husika, kama ni kweli kweli utajulikana. Lakini sio kucheza cheza na mikataba vile. Angalia mpaka tiketi ya ndege, angalia tiketi ya ndege hii hapa. Yani vitu vya ajabu kabisa.
Kwa hiyo kitendo alichokifanya hawakustahili kufanya hivyo.
Timu kubwa kama Yanga Afrika haiwezi kufanya vitu kama vile. Vijana wadogo wale wameshikilia mikataba kama hii, wanatembea nayo, wanakwambia angalia kaweka, yani vitu vya ajabu kweli wale. Sio vitu vya kiprofessional. Ni vitu vya yani mambo ya kizamani kabisa. Yanga kama kweli wanawaga mchezaji wao, wafuate taratibu zao, waende sehemu husika, kama ni sahihi, ataenda kuchezea kwao kama wanavyofikiria, sio kutembea. Na nikwambie, ukiona mtu anajinadi sana hana kitu.
Lakini mtu anaongea sana.
Hana kitu. Ila mtu ambaye ametulia hana kitu huyo mtu. Simba hizo kwa kuta hata ofisini kwao wamekaa tena na mediani na mikataba, umeona kwa saini hapa? Ndio Gumba umeona hii hapa? Ah, mambo gani haya? Haya mambo ni ya kizamani. Alafu hawaonyeshi ukubwa wa Yanga Afrika, wanaizalilisha Yanga. Unajua mimi leo Yanga mkumbuka Manara. Manara pamoja na mambo yake hawezi kufanya ujinga kama ule.
Ile ya kuonyesha
Ule vijana wale kuzunguka na mikataba hivi kwenye vyumba wanacheza. Manara hawezi kufanya ujinga kama ule. Manara anajielewa, ni mtu wa mpira. Sasa wale watoto wamekutana ni watoto ambao bado wadogo, watoto wa miaka 2000 sana kwa mimi.
2000
Watoto wa 2000 watakwambia kitu gani? Yaani mazoea yako hapa sio kule. Wewe Manara kweli ashike mkataba hivi azunguke nao hivi. Manara azunguke hivi. Asema angalia ameweka dole gumba. Manara anaweza kufanya kitu kama hicho? Hawezi. Maana yule bwana amezaliwa ni mpira. Amezaliwa kwa sababu ya mpira Manara. Unajua mimi namkubali sana Manara. Hata pamoja kusema yuko mimi namuelewa. Manara kazaliwa kwa sababu ya mpira na mpira anaujua. Hawa watoto wa 2000 ndio wana matatizo. Wao watoto wa 2000 wakimbia na mikataba anawaambia angalia kapanda ndege, yani vitu vya ajabu. Kasaini hapa. Ukubwa wa Yanga huonekani. Ukubwa wa Yanga vitu viende kwa professional. Nenda kupeleka sehemu sahihi, sehemu sahihi ambapo watatoa maamuzi sahihi. Sio kukimbia kimbia vile. Vile unaona kama umeshindwa. Unataka waaminishe watu. Tumeelewa mpaka hapo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba hivi swala Kagoma ni mchezaji halali wa Simba mpaka mida hii ninavyokuambia, na ataendelea kuwa halali mpaka mkataba wake utakapoisha.
na mtaendelea kumtumia.
Na ndio maana sasa hivi yuko Tripoli.
Na Jumamosi mtamuona kiungo namba 8 pale anakichafua. Yeah.
Mchungaji, nataka tumalize na hili hapa. Jumapili mkutana na Al Ahli Tripoli. Mmejiandaje kama mashabiki wa Simba lakini pia Simba Sports Club kwa ujumla?
Sisi kwa ukubwa wetu wa Afrika, kwa hatua hizi ni hatua za kawaida sana kwetu. Simba hata kama iwe ya design gani, ukishamwambia tu usiku kwamba hii mechi ya kimataifa, Simba lazima afanye vizuri. Mpaka unauliza Simba wa ligi ndio huyu. Kwa hiyo sisi target zetu ni kama kawaida. Swala la kwenda makundi sio hoja tena. Sisi hoja yetu ni kwenda nusu.
Makundi ni lazima.
Ni yaani lazima yeye sasa na mgonjwa na uji. Ni lazima sisi tuende makundi. Hiyo sio ombi. Tulivyojiandaa kwa ajili ya mechi ya kesho kutwa. Wale kule kwao tunaweza tukashinda kule, tutashinda na Dar es Salaam. Wamejitahidi sana sare kule kwao.
Lakini wana timu bora.
Sawa, Simba ni timu kubwa. Yaani wao wanatembea na sisi timu kubwa. Huo ujio tu wa Simba wenyewe tu wanaogopa. Kwanza wataiheshimu Simba. Kwamba timu tunacheza nayo timu kubwa Afrika. Simba kajitangaza. Mimi nimewahi kwenda Kameruni, nimewahi kwenda Ghana, nimewahi kwenda Madagascar. Jinsi Simba anavyozungumzwa ni tofauti na jinsi tunavyosema huko.
Kwa hapa Bongo Bongo inaonekana ya kawaida.
Huku si watani wanatuona wanaona kama, lakini nje ya mipaka ya Tanzania ni bonge. Simba ni timu kubwa sana. Wanaoheshimu mno. Ila sasa hapo ule utani wa jadi, ule sio na nini na nini. Yanga Afrika mpaka mtu anakuja kwamba Yanga haijui. Kuna watu wengine hawajui kabisa Yanga Afrika. Hawajui kabisa. Hata jamaa kutoka Burundi tu hapo, anakuambia si Yanga tujui. Lakini Simba nenda Guinea Bissau. Ndani ndani huko. Nenda Togo, nenda Mali. Huko Arabu kaskazini ya chana lako. Nenda Nigeria. Nenda Kameruni. Nenda Namibia. Nenda South Africa. Ndio maana jamaa wanaenda South Africa wanaambia Simba tunaye timu tunayojua ni Simba tu. Yanga wanaambiwa hivyo. Waandishi wa habari wanawaambia kwamba timu tunayojua kwa ubora na timu kubwa Afrika ni Simba. Yanga wakati kimbilio wamecheza wanaenda kucheza na Mamelodi. Yaani Afrika nzima, sio Afrika, duniani kote, kwa sababu Beta mwenyewe nani, rais wa FIFA. Unamfahamu nani? Florentino amevaa jezi ya Simba. Rais wa CAF amevaa jezi ya Simba. Niambie, rais wa CAF amekuvaa jezi ya Yanga? Rais wa FIFA amekuvaa jezi ya Yanga? Hiyo kitu haipo. Na umeona siku ile hapo uzinduzi hapo wa Super Cup. Uliona pale. Jamaa anakuambia mimi naipenda Simba, yule shabiki kwa Simba.
Nguvu moja.
Nguvu moja. Simba ni dude kubwa. Kwa hiyo Yanga Afrika wanajitafuta ili wafikie tulipofikia sisi. Ila tuko humu ndani ndio tumejifungia, inaonekana Simba eti ni timu ndogo. Hapana, timu kubwa sana. Kwa hiyo Simba kwa swala la kwenda nusu finali mwaka huu shirikisho tunaenda. Mbaya zaidi hatujawahi kufeli Simba, mwenyekiti wa bodi akiwa Mo. Na Mo atakuwepo Jumapili kule. Atakuwepo. Kasema atakuwepo kule siku ya Jumapili. Kwa hiyo jukwani wakina mama ambao wakicheza wanamwangalia Mo yule kule juu.
Tajiri namba 7 baba.
Yeah. Namba 7 kwa ubora Afrika. Na jarida leo la Face to Face la Afrika limemtaja. Yeye anakuambia Simba kuna mambo makubwa. Simba kuna raha. Ndio maana naambia hivi, watu ambao hawajui Simba ndio wataizungumzia tofauti jinsi tunavyojua sisi. Simba ni dude kubwa. Sisi tunaozunguka duniani ndio tunajua. Wewe uko Chalinze sijui wapi unaweka hapa, Burahati wapi, huwezi kujua hayo mambo.
Ubaya bora unaendelea.
Unaendelea ndio unaoona mpaka sasa hivi. Simba kashaondoka, kesho kutwa tunashinda, tunakuja kumalizia game hapa. Yeah.
Bwana nikushukuru sana.
Asante, Mungu awabariki sana.